Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jumapili ya Juni 25 mwaka huu ilikuwa kilele cha maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani yaliyofanyika kitaifa jijini Arusha, huku Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi. Siku kadhaa tangu kuadhimishwa kwa siku hiyo, pamoja na mambo mengine, kuliibuka simulizi mbalimbali za baadhi ya waraibu wakieleza jinsi matumizi ya dawa za kulevya yalivyowaathiri kiroho, kimwili na kiakili. Mwananchi Digital tumeendelea kukuletea shuhuda mbalimbali, na leo tumekukutanisha na Hussein Ludeya Hassan mwenye umri wa miaka 36. Huyu ni mkazi wa Mbugani jijini Mwanza na alikuwa mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambaye alifukuzwa kazi kutokana na matumizi na uraibu wa dawa za kulevya. Ikumbukwe lengo la exclusive hii ambayo mzungumzaji ametoa ridhaa irekodiwe sio kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, bali kuelimisha umma kuwa unapotumia dawa hizo utapata madhara lukuki, ikiwemo kupoteza imani kwa jamii inayokuzunguka. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na huyu ni Hussein akisimulia safari yake katika matumizi ya dawa za kulevya na athari alizokumbana nazo.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliye juu. Mimi kwa jina naitwa Hussein Ludeya Hassani, ni mtoto wa tatu katika familia ya Mzee Ludeya. Ni stori ndefu, nikisema naweza kuelezea kuhusiana na masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya, ni stori ndefu kwa kweli. Kwanza nikisema nikumbuke nilipotoka, na moyo wangu unazidi kuniuma sana, kiasi ambacho nikikumbuka ni mambo mengi ambayo nimeweza kuwazuru watu, nimezuru pia nafsi yangu, nimefanya paka jamii isiweze kuniamini, nimefanya paka mamangu kumuuguza mgonjwa paka sasa hivi pia ni mgonjwa wa pressure. Kwa hiyo kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru pia na ndugu zangu pamoja akiwepo mamangu mzazi pamoja na ndugu na jamaa waliokuwa wanishika mkono kuweza kunishauri. Mimi ni kijana ambaye baada ya kumaliza shule 2005 nikawa nimejiunga na JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, 432 KJ Ruvu. Baada ya kuwa pale tukaenda kupiga paredi za kimataifa 431 Mgulani, ambao kuna shule ambayo jitegemea, nadhani kuna baadhi ya watu wanapajua pale 431. Kwa paredi tumepiga paredi za Disemba. Kwa hiyo ajira yangu mimi mpaka useme ndo kufanyia Iringa Mafinga. Baada ya kutoka Iringa Mafinga nikawa nimeenda RTS Dodoma, niteka 21. Baada ya kupiga niteka 21 nikaja kupiga tena level 3 pale pale Ruvu. Kwa hiyo mimi mpaka naanza kwenye mchakato wa kuja mpaka viongozi wangu, maafande wangu kuweza kujua kwenye mchakato wa matumizi ya madawa ya kulevya ilikuwa ni muda mrefu sana. Ni vishawishi tu ambavyo viweza kusababisha kuna marafiki ambao wanitovu na nidhamu. Nadhani najua kazi ya jeshi, nadhani najua nidhamu pia. Yaani hata bangi, hata nini, yani vitu vyote viko katika hali fulani ya nidhamu. Kwa hiyo ukiwa mtovu wa nidhamu pia ni rahisi sana kuweza kusimamisha kazi. Kwa hiyo nikikumbuka moyo wangu huwa unaniuma sana sana sana, maana nimeweza kuzuru nafsi yangu, nimeweza kuzuru watu pia, na kuna baadhi ya mambo ambayo siwezi kuweka wazi tu kwa mabaya niloweza kuyafanya mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia na Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe na wote niliokosea aweze kunisamehe kipindi ambacho napotumia madawa ya kulevya. Nadhani madawa ya kulevya pia, cha kwanza yana vitu kama vitatu katika nafsi ya binadamu ambayo yanatuua kiakili, kimwili na kiroho. Kwa hiyo nadhani nikiongea hivyo vitu kiufupi, nadhani utakuwa unaweza kunifahamu. Maana roho ilikuwa ni hamna kitu, akili hamna kitu, mwili ndo kama hivyo. Lakini hivyo vitu, tatizo sio kuacha kutumia madawa ya kulevya. Kinachotakiwa ni kuacha kutumia zile tabia zilizotokana na madawa ya kulevya. Nikisema hivyo, nadhani kuna baadhi ya watu ambao walimu wangu ambao nilopitia katika vituo wameshapitia soba, lakini ni mchakato mrefu sana kwa swala la kuweza kuacha kutumia. Mpaka sasa hivi nasema naendelea kupata nafuu. Nashukuru sana serikali, waziri wetu mkuu kuweza kutetea hivi vituo vya tiba methadone, imeweza kutusaidia kwa kweli. Unaona, kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho sasa hivi naweza nikaaminika, lakini sio kwa asilimia zote. Nilikuwa nafikia stage mtu Baada ya mimi kuharibu masuala ya kazi, na ndio sijataka kuendeleza katika swala kuweza kuacha kazi, ni mchakato mrefu na masuala ya serikali huwa ni kama siri, lakini maafande wangu pia wanajua kwa kosa gani nilofanya mpaka kuweza kuniachisha kazi. Umeona? Nilikuwa na afande wangu mmoja, namshukuru sana Mungu, sasa hivi ashastaafu, Thomas Bernard Mbele. Nilikuwa na jutatu wangu mmoja Mwejande. Ni watu ambao walikuwa wanaona mabadiliko yangu, lakini wakaweza kujua tatizo ni nini. Kajikuta paka nimeweza kufanya mambo nikaweza kusimamishwa kazi, mambo ambayo hayakuwa ni utovu wa nidhamu katika swala yetu ya serikali na kazi ya kijeshi.
Pengine wewe mwaka gani uliachishwa kazi na sofa ulikuwa unatumia hasa dawa gani?
Kweli sana kuzungumzia hivyo vitu ambazo nilikuwa nakumbuka mengi sana, maana isitoshe serikali imegharamikia kuweza mpaka kufikia hapa. Ninaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nadhani unajua mimi ni kijana, nimesimamishwa kazi nikiwa bado mdogo, vishawishi ni vingi. Vishawishi ni vingi sana. Na mtihani mrefu sana. Kwa mambo mengi ambayo nakutana nayo, ilikuwa ni kama kila leo polisi, kila leo polisi, kila. Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwa siwezi kuweza kufanya kitu. Namshukuru sana mamangu mzazi, maana kuna mambo ambayo mengine siwezi kuyafanya zaidi ya kuweza kujitafutia. Unajua sana kuna baadhi mtu anaweza kutambua, maana madawa ya kulevya upatikanaji wa pesa yake mpaka kuweza kutumia, yani ni mchakato ambao unaweza ukajikuta kitu ambacho keshi na thamani ambacho unaweza kutumia ndugu zako ndani kuweza kuangalia ukaweza kukichukua, au hata hela ya sanda ambayo unaambia bana, hela ya sanda nenda kamchukulie mtu ambaye anatakiwa tumuhifadhi, lakini unaweza kwenda kuchukua mambo yako. Kwa hiyo kikubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa ufahamu huu wa kuweza mpaka leo naweza kujitambua, naweza kujua ni nini hasa. Na ndio maana mpaka leo siwezi kuacha kusali na kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwanza kuweza kurudisha nafsi kiroho kwanza. Kwa hiyo mimi 2005 ndo nimejiunga na 2005 ndo nimemaliza shule, 2006 ndo nikajiunga na JKT, 2008 ndo nikaajiriwa Jeshi la Wananchi ambao ni teka 21 MT 92 346. Nadhani kuna baadhi ya watu wanaonifahamu hata leo hiyo tulikuwa tushapotezana nao, wengine wanadhani wanajua bado nishakufa, lakini nipo hai. Namshukuru pia rais wetu Mama Samia, bado yuko pamoja na sisi vijana. Tunashukuru pia viongozi wetu wanatushauri, wanazidi kutupa moyo, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi wenyewe bila kumshikisha Mwenyezi Mungu nadhani hatuwezi. Kinachotakiwa ni kuweza kujitambua pia. Kwa hiyo tunaombea pia ndugu zetu pia ambao bado wako hapo wanateseka na janga hili, Mwenyezi Mungu aweze kuwashika mkono, aweze kuwaleta katika umoja wa utumiaji wa methadone. Nafuu ipo na inapatikana. Kikubwa tu ni kufungua bongo kuweza kutambua, kuweza kujua kwanza, kini kwanza kujua, yani ni ngumu sana kuweza kumshawishi mteja, ni ngumu sana. Yahitaji moyo wa ziada kuweza kumshawishi mteja aweze kuacha kutumia madawa, aweze kuja kutumia methadone. Wewe wengi sana wanakuwa ni wabishi sana. Kwa hiyo na viongozi wetu wanapata kazi sana. Kuna wengine ndo kama hivyo mpaka leo bado wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aweze kuwapa ufahamu, washike mkono, walete katika umoja huu. Kweli ni story ndefu sana.
Ni story ndefu.
Yaani kusema naweza kuongea siwezi kumaliza sasa hivi. Kwa hiyo hata leo hii nikiweza ngomba nafasi gani ambayo naweza kukupa Bwana Hussein, nimesimamishwa bado nikiwa private, lakini sasa hivi ukiangalia wenzangu pia washakuwa makoplo, washakuwa na maisha yao. Yaani namuomba sana Mama Samia pia aweze kutuangalia sisi vijana. Sisi ni vijana wake na tuko nyuma yake na tunapigana kwa ajili ya mama yetu.
Pengine kwa mtu ambaye angependa kufahamu ndoto yako ya kuwa mwanajeshi bado inaishi au ndio umeshakata tamaa?
Ndio. Bana, bado naishi ndani ya nafsi yangu mpaka kesho bado naishi. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu nikiwa bado niko mdogo, bado naishi. Na ni ngumu sana kuweza kuishi na civilian. Kusema hivyo, kuna baadhi ya watu ambao wanajua civilian nini, ilichukua mgumu sana kuweza kuishi nao hao watu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii mimi mwenyewe nishajua tatizo langu ni lipi. Kwa kweli ndoto bado ninayo, ndoto bado ipo kubwa sana. Na mimi bado kwa mwanajeshi sio kwamba kombati, mwanajeshi pia mafunzo. Mimi bado napigana kwa ajili ya nchi yangu kwa vyovyote vile itakavyoweza kutokea. Napigana kwa ajili ya nchi yangu. Lakini kwa upande ambao nikiweza kupewa nafasi, Itakuwa ndoto sana kuweza kurudi, kuweza kusonga mbele kwa mstari wa mbele, pigana kwa ajili ya nchi yangu. Hiyo ndoto bado ninayo sana.
Kwa huu muda ambao bado unaendelea kuhangaikia second chance kwenye utumishi wako wa jeshi, unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni tuseme ni mjasiriamali mdogo mdogo, na naenda mnadani pointi viatu au raba ambao najua nikimpikia brother anaweza kanipa riziki. Kwa hiyo hata nikipata faida shilingi kadhaa naridhika tu na Mwenyezi Mungu pia. Naenda tena kuchukua. Kwa ndo hivyo, lakini nategemewa pia, mama anategemea mamangu, ndugu zangu pia wananitegemea. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tunachokifanya kwa hivi sasa.
Kwa mtu ambaye angependa kufahamu, wewe ni baba, na kama ni baba ni wa watoto wangapi? Na katika familia yenu mmezaliwa wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tuko watu wanne. Mimi ndo mtoto wa tatu, tukiwa mwanzo ambao nilikuwa nimeongea hapo. Sijabahatika kuwa na mwanamke, lakini kipindi cha nyuma naweza kuwa naye. Baada ya kuingia katika masuala ya utumiaji, tukawa tumeweza kuachana naye. Nadhani unapokuwa katika matumizi ya madawa ya kulevya, hata mambo ya wanawake, yani ndio inakuwa kama ndio mke hiyo. Na ndio maana nikisema naweza kuongelea sana masuala yale pale, naweza kuongea, yani sitaji hata naongea, yani naona kama naikumbusha sana nafsi yangu katika hakuna kitu kibaya sana kama madawa ya kulevya. Hakuna, yani mpaka sasa hivi katika nafsi yangu nasema, yani bora uniambie nijiue kuliko kuniambia nitumie madawa ya kulevya.
Upatikanaji wa hizi dawa, wewe ulikuwa ni mtu ambaye uko sehemu ambayo ni confidential sana, jeshi. Watu wengine watakuwa na maswali mengi, yani ulikuwa ni jeshini, uliwezaje hasa kuzipata hizi dawa na mfumo wa utumiaji, ulikuwa unatumia dawa za aina gani?
Bana, kwanza mwanzo nilikuwa najificha sana. Yani hakuna kitu kibaya sana kama ukiwa mtumishi wa serikali katika sekta ya ulinzi ukiwa unatumia madawa ya kulevya. Maana unashika chombo cha moto. Kwa kama unashika chombo cha moto akijua kama unaweza kuchukua kitu cha kuweza kubadilisha hisia, kuweza kubadilisha akili yako, basi unaweza kufanya madhara makubwa sana. Kwa hiyo kwa kipindi hicho kuna baadhi walikuwa wameshaanza kuhisi vitu fulani ambavyo unajua vitu vingi sana vinatoweka hata fitness unapokuwa unatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo upatikanaji mtaani unapatikana, nadhani dawa nadhani unaifahamu pia Dar es Salaam ndio nilikuwa nafanyia kazi. Yaani tuseme ni uchafu, sio eti madawa tu, ni uchafu tu ambao chukua sumu unaweka kwenye mwili wako. Hatari sana. Kwa hiyo wapo watu wanaouza wanajulikana tu. Macheni wenyewe watu wanajua tu, inajulikana. Wengi sasa hivi ndio kama hivyo, na wengi washa, yani naomba si swala hata watu wanaiua sana nguvu kazi taifa ya vijana wa Tanzania. Kwa kweli. Bora hata basi watu nani mashamba tu tunalima huko kuliko unajikuta mtu anafanya kazi. Na sikutoshe mtu anatumia madawa ya kulevya, hataki kufanya kazi ngumu. Lazima atakuwa mwizi tu. Hatima yake wengi sana, marafiki zangu wamekufa. Wengi sana. Kuna baadhi ambao unaenda nao road anakufa uko naye lakini huyo sio kama, yani baadhi mpaka leo unajikuta unaogopa, unaona mama kwanza sipendagi kwanza mtu kujua. Kwanza mimi ni heshima tu kwenye vyombo vya habari kuongea kama nilikuwa mwanajeshi, yani kwanza unaitia doa sana hata serikali. Kwa nini mwanajeshi anafanya kitu kama hichi na hichi na hichi? Kwa kweli unisamehe viongozi wangu walionifundisha, hawajanifundisha maadili hayo. Ni shetani tu pia. Kuna kitu kimoja ambacho kwa nacho afande wangu mmoja Thomas Bernard Mbele, nadhani hata kama ataona Mwananchi siku moja ba hii habari atashangaa sana. Alikuwa ananiambia, mwana mimi naitwa Hussein Ludeya, kwa unapokuwa unafanya kazi serikalini Ludeya, private Ludeya, wewe unaniambia shetani. Huyo shetani ukoje? Hebu mchore tumuone. Afande bana, ukifanya kosa sasa. Shetani kanipitia. Kwa hiyo ni ujinga tu ambao na makampani na kuiga tu ujana ambao una maana. Kwa kweli tuna nahisi sana hata kizazi ambacho kinachoenda kuzaliwa, Mwenyezi Mungu akaweza kuepusha na janga hili. Akaepusha sana.
Nini unachoweza kuwaambia wale ambao wanaendelea kutumia dawa hizi?
Yaani nawaambia kutoka moyoni ambao bado wanatumia madawa ya kulevya. Na imani hata nikikushika mkono nikakuleta, kama bado hujaamua kwenye nafsi yako, utaendelea tu. Naomba ufungue bongo, fungua bongo, ujue kitu unachokitumia hatima yake, kama sio jela, Kifo kwenye mataasisi siku hizi hakuna taasisi zaidi ya uje kwenye umoja wa Methadone na uhudhurie madarasa. Watu wengi sana wafahamu, yaani kuweza kuacha kutumia madawa ya kulevya ni kuweza kujua kwanza kiini cha tatizo lako wewe. Ujue kwanza tatizo lako wewe ni lipi. Unaweza kuacha kutumia lakini bado hizo tabia unazo zilizotokana na madawa. Yaani kuna tabia nyingi sana ambazo zimetokana kwa ajili ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo sio kwamba umeacha kutumia tu, hapana, kuacha na tabia zile zote. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kuwashika mkono walete katika umoja huu. Nafuu inapatikana. Tumshukuru sana waziri wetu